Twende nje, twende nje, shemu, twende nje. Tusipige kelele hapa ni kwa watu, sawa? Njoo tumalize kwa amani, sawa? No, bro, usimzungue.
Kwa msuri mwanangu mimi naumia unajua mwanangu.
Haya, okay, sawa. Basi, samahani, samahani, samahani. Tusipige kelele.
Alafu naona kama hivi mwanangu anachukua mimi gol, si ndio mwanangu?
Kwa ndugu yangu tusubiri.
Poa.
Njoo brother, tuzungumze kitu mama. Usimzingue bro, usimzingue. Ah, usimzingue, usimzingue.
Sauti hapo.
Brother, njoo mama, tuzungumze kitu. Njoo tuzungumze kitu. Nakuwa twende.
Sogea mbele Monsuly.
Mambo.
Kwa vipi?
Oh, shwari.
Mwambie movie hata.
Monsuly mwanangu madharau, mimi ndio kumuua mtu mwanangu.
Ah, no, tunazungumza brother.
Ndio kumuua mtu mwanangu.
Tunazungumza. Tuzungumze brother. Tunajenga tu hawa wanawake, si unajua maisha alafu inakuwa sio. Okay. Hata hapa basi tuzungumze hapa hapa kwenye mwanga nadhani tunaweza tukazungumza. Ah, brother. Mimi sidhani kama Shem unaweza kusimama hapa. Tusimama.
Ajue madharau, umeelewa? Anajua na kila siku napenda naye mwenyewe. Yeye mwenyewe anamuona nimempangia.
Unapita naye afungu kusikia mwenyewe mtu wako.
Tena mwanangu simjibu shit, mwanangu kuzingua unajua mwanangu.
Ah, ngoja kwanza basi. Hapa tunazungumza, subiri.
Sasa sikiliza kwanza, mwanamke mwenyewe yeye ndo anataka mwenyewe, sio
Subiri.
Sio mwanangu, wewe
mimi.
Ah, hapa
mwanangu sio unajua.
Yeye mwenyewe ndo anaposti mimi.
hapa mwanangu, hapa tunazungumza kiupole.
So ufuate sio ujue nataka sawa na kufuata sio ujue kama wewe mazingira yangu.
Tunazungumza. Shem, Shem ngoja. Shem, msikilize kwanza Shem. Tumsikilize Shem anacho. Shem. Una wanaume wawili hapa mbele yako, si ndio? Huyu mwanaume wako ambaye unaishi naye ndani, huyu ndo wa mtaani. Ni upi hapa chaguo lako? Mume wako.
Sasa kama ulikuwa unajua mimi mumeo, kwa nini sana unanichepia? Eh?
Mungu naomba unisamehe.
Sio nisamee, nitakusamea vipi? Na nishakwambia mara ngapi?
Mungu, nimepitiwa.
Inafika mwezi sasa hivi nakwambia mazingira yao. Kwa hiyo inaonekana mimi mjinga ongo. Na force naingia road kupambana na nikupambanie wewe. Haya mwanangu, ana mtoto umemwacha wapi?
Hapana mume wangu. Kwa jirani.
Kwa jirani, kwa hiyo jirani kule ndo kwao. Umeleta dharau sana unajua.
Hapana.
Mimi nahangaika na force juu kutafuta mazingira ya pesa nini? Nikuzingatie juu najua wewe mke wangu nini, afu leo unakuja kuleta mazingira kama haya. Alafu na huyu anajua kabisa kama mimi mtu wangu. Kila siku mwanangu nampakiza kwenye bodaboda napita kijiweni na wewe mwanangu.
Sasa yeye mwenyewe mimi kwa mimi namposti, mimi sijawahi kumtafuta, mimi namba yake mara ngapi naiblock.
Sawa yeye mwenyewe anakuforce wewe, lakini wewe si unajua jua mwanangu Monsuly anatema.
Kwani brother wewe una muda gani, una muda gani kwenye mahusiano na binti?
Mpaka sasa hivi na miezi kama minne hivi.
Sasa miezi minne yote mwanangu, mke wa mtu unalala naye miezi minne bro.
Yaani kwamba mko sio kwamba tu kama tupo, yaani mimi kwamba mimi namkataa mara kibao, yaani kwamba apite hivi mimi napita hivi, lakini bado ananifuata.
Mimi mwanangu
Ya yeye.
Yaani apite hivi. Hata hiyo siku ya leo yeye ndo kanitafuta, sio mimi.
umesikia mpaka sasa hivi Monsuly mimi sielewi unajua.
Sawa, sawa, ndio tunazungumza tuone.
Mimi naumia sana. Sio kuzingua, sema Monsuly una
Na yeye ndo
Sasa kwa sababu gani?
kawaida.
kanitafuta leo, sio mimi.
Leo nadhani mwenyewe mkuja kuona picha na tuliongea juzi nilikwambia mazingira yao na leo muona picha wote.
Yeye ndo kanicheki na sio kama mimi nimempeleka, yeye mwenyewe ndo kanigia mpaka location.
Guest, subiri. Guest nani karibu?
Yeye mwenyewe ndo kanigia mpaka location na kwenda pale.
Kwa ina maana kwamba mimi nakupa nauli afu enda kumleta msenge, si ndio?
Hapana.
Da, ila wanawake bwana.
Kwa maana mwanangu mazao.
Da, wanawake.
Naingia road mwanangu natafuta anakuja kumpa pesa nauli afu anaingia na msenge, si ndio?
Sasa da, unajua nini wanangu, nyie ni vijana. Wote mnapambana. Unajua eh? Mnatafuta shilingi.
Nenda nyumbani, nenda nyumbani.
Nyumbani.
Sio watu wazima tusikilize baba, nenda naye nyumbani.
Nyinyi mnaongea tu lakini hamjui.
Sasa yani hao unajua nini? Unajua mamangu, mama unajua nini? Mama unajua nini? Huyu binti anaishi na huyu mwanaume wake na wana mtoto mdogo na miaka 2. Unaona eh? Sasa baada ya muda kama mwezi mmoja sio miezi miwili, huyu jamaa akaja kujua kuwa mwanamke wake ana mahusiano na mwanaume mwingine ambaye ndio huyu. Unaona? Sasa siku zinavyozidi kwenda kwenye kupeleleza, huyu jamaa akaja kujua ni huyu na huyu na huyu ni wanafanya kazi sijui kijiwe kimoja. Unajua yani wanajuana. Sasa huyu ni mke wa mtu miezi miwili sasa hivi, miaka miwili, si ndio? Miaka minne hapo kwenye mahusiano.
Nina
Ehe.
mwanangu halali kabisa na ndoa ya.
Sasa mimi ni rafiki yake wa karibu na ameniita leo katika swala kama hili. Umeona?
Usishe.
Ehe, kuhusisha hili swala liishe. Sasa kumbe binti leo kaaga kuwa anaenda kwa mama yake. Unajua eh? Mshikaji akampa hadi hela ya chakula kama kawaida. Ingawaje alikuwa anajua kuwa mwanamke le.
Ngoja kwanza nikufupishe. Samahani lakini mwanangu, manake wewe mwanangu.
Yeah. Yeah, ndio mama.
Hilo swala unalolizungumzia, yani hiyo story unaizungumzia hapo, mimi mwenyewe kijumuiya au wote tunakuta katika familia hizi huwa tunapitia vile kama hivyo. Huyu kashakosea, cha msingi sitaki kujaza watu. Baba huyu amchukue mkewe, amchukue na mshikaji akatafuta sehemu kidogo akaongea sehemu mazingira.
Yenyewe ashakuwa na washaharibu. Kuharibu washaharibu.
Kuharibu shari.
Hapa msitaki kujaza watu. Wewe mchukue mkeo.
Kama huyu ndo amezidi.
Chukue mkeo, mchukue na mshikaji, tutajua
Wote hawa wana makosa.
Sema huyu brother naye
unamfanyaje mpeleka kwa
Yaani huyu
nyeusho.
mkeo.
amezidi.
Wewe umekosea.
Huyu naye
Wewe
Mimi mpaka
anazingua.
umekosea.
dakika hii mama zangu mimi hata sielewi. Unaelewa?
Huwezi kuelewa.
Huwezi kuelewa,
Kuelewa
Kuelewa huwezi kuelewa.
huwezi kuelewa.
bado hamjanipa ushauri.
Sema ushauri wa kushauri chengine. Huyu ana familia yake.
Ndio leo ameaga kuwa
Huyu ana familia
Huyu ana familia yake na
anaenda huko.
yake. Wewe cha msingi huyu, wewe achana naye.
amekuaga wewe ameenda kwa mama yake.
Nyosha tako kwa mama yake, zikana kwani mbali?
Akwa bi mkubwa wake kaniaga kwamba naenda Mbande, nimempa nauli
Wapi?
Basi wewe nyosha mbande, ushahidi
kila kitu.
Nyosha.
tushajionyesha hapa tena hapa kuna masuala gani tena?
Hakuna swala gani nimefumania.
Wewe usichukue sheria mkononi. Wewe nenda mbande.
Sema wewe bi mkubwa unaongea kile nauma sana.
Inauma hiyo kweli, inauma, sio vibaya, sio uongo, mimi mwenyewe najua.
Inauma, inauma. Sio wewe peke yako. Yaani inauma.
Mimi mwenyewe najua.
Yaani bila mwanangu mimi mshikaji ningemzingua hapa hapa uje.
Sasa wewe cha msingi na cha mfereji inauma.
Amna, inakuuma, inauma.
Na hiyo nachokwambia mwanangu, we nyosha.
Sasa hata usitake kujaza watu. Chukue tu nenda naye.
Chamazi. Ushahidi wote unaonekana na watu
Ushahidi
Mimi naenda road
tupo hapa.
unaonekana.
napambana natafuta pesa nampa mtoto kama cha kwa jirani.
Hiyo inajulikana.
Kwa jirani kule ndo kwa anafanya nini sasa?
Ndio hilo swali linajulikana. Halo.
Sasa hapa wanangu, basi mimi nadhani inabidi tukae tu sehemu moja tuanze.
Huyu hapa ndo mumewe kazaa naye.
Kwa hiyo
Mimi mwanangu
subiri.
Ah, wewe usifanye hivyo. Wewe usifanye sheria hiyo.
Subiri.
Ah, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
mimi nakuja kumzingua uje. Mimi nitamchana
Usifanye hivyo.
Hapa
viwembe uje.
Usifanye hivyo.
tutafute sehemu,
Jana
Utaharibu sheria yako.
wewe ushafumania.
Hapo utaharibu. Hiyo utaharibu.
Acha
mwanangu. Tutajaribu kuongea tena.
Haki yako utaipoteza. Haki yako utaipoteza,
Ngoja.
Sio mpoa.
usifanye hivyo. Haki yako utaipoteza.
Ndio kwa chana viwembe
Msigombane, angalia,
Kweli haki yako utaipoteza.
uje mpaka dakika hii.
hicho kiwembe achana nacho.
Haki yako utaipoteza.
Hicho kiwembe achana nacho.
Sio unasemaje sasa?
Basi msigombane,
Wewe unasemaje?
Msiwaso.
Wewe unasemaje sasa?
mwanangu, msigombane. Subiri brother, msigombane kwa.
Unasemaje?
Basi tutoke tukazungumze sehemu nyingine mwanangu, au vipi?
Sio tutoke wa
Yeye mnamalizana, msifanyane hasira kama hizo.
Twende tukazungumze, twende huko. Twende mwanangu,
vipi babu?
Utaharibu haki yako.
twenzetu.
Wako mwenyewe ndo kaja, mimi nimemuita.
Utapoteza.
Sio kaja lakini wewe unajua mazingira yote.
Na mimi nimemuita.
Ona.
Ah, useme hivyo.
Takuzingua uje mwana.
Ngoja mwanangu, msianze kupiga. Oya, oya. Kuna baki mwanangu, mbona umenichana mimi sasa na wewe mwanangu?
Unasema chembe kikali hicho. Fanyana hivyo utaharibu haki yako. Wewe kwanza utaharibu haki yako.
Sawa sawa mwana.
Umesikia? Pole. Pole kaka.
Sio unalia nini sasa?
Tuondokeni nyumbani.
Una hivyo mwache.
Twende. Oa, twende.
Utajaribia kwanza. Utaharibu haki yako kama nayo nyumbani na nyumbani yenyewe sio kampige, utaharibu haki yako.
Sorry mwana.
Sheria ipo.
Njiani iko wapi? Kubabake.
Eh bwana. Da hapo mwanangu tuondoke hospitali mwanangu. So lakini yote kasababisha huyu mwanangu. Ah, sasa hivi ananifuata vipi sasa? Naenda kwa basha yako.
Mwanangu. Kweli mwanangu.
Pole mwana. Umeona sasa ukweli wote mwana nilokuambia nini ile? Yote huyu yani. Na akasema kwamba naenda kwa bibi mkubwa wake, nadhani mwenyewe umeona. Hapo tufanye mazingira, damu zinazidi kutoka nyingi tu mwanangu. Kwa hiyo hospitali tufanye mazingira apate. Pole mwanangu, ndugu yangu pole. Sasa unalia nini? Umeona sasa mtoto kashaumia sasa, umeona yote kwa sababu yako wewe.
Ngoja basi.
Umeona sasa?
Yani, sikia shemu.
Yote kwa sababu yako wewe.
Sikia basi mwanangu tu.
Sio mume wangu, umeona yote kwa sababu yako wewe.
Tumalize hichi kitu mwanangu. Tumalize huu utata. Mwanangu mkono huu sasa hili bega mnataka kulipasua. Ngoja mwanangu tumalize utata kitu kimoja. Sawa? Shem. Mimi sijui una plani gani juu ya mshikaji. Sijui unaelewa. Mimi nimetoka mbali kuja huku. Mwenzako anakupambania huyu kuanzia asubuhi anaondoka anaenda kupambana kwa ajili ya familia. Ndugu yangu washa tu hiyo tochi, washa.
Kwanza umeona vizuri?
Anaenda kupambana kwa sababu ya nanili, kwa sababu ya familia. Mtu anakupa pesa, anakuachia pesa ya kula, wewe unaenda kulipia guest. Yaani wewe mwanamke ndio unaenda kulipa guest kweli? Huoni aibu? Eh? Miezi yote wewe kumbe ndio unamsumbua mshikaji, kila siku unamsumbua mshikaji. Una mshikaji wako ndani akuridhishi huyu mwanaume. Basi nakuomba kitu kimoja, sogea hapa. Nakuomba kitu kimoja.
Sogea.
Basi, okay, nakuomba kitu kimoja. Umeona hapa mimi nimeumia kwa sababu yenu. Ushaona? Sasa kitu kimoja naomba nikuulize. Unampenda mshikaji umpende?
Nampenda mume wangu.
Kwa nini unamchiti?
Nimepitia tu shemeji.
Umepitia mahusiano yenu na miezi minne, umepitiwa miezi minne.
Pia
Ananisumbua,
Yule mwanaume ndo anakusumbua? Mbona pale kasema wewe ndo unamsumbua?
ameongopa tu.
Ulivyoona kuwa anakusumbua yule mwanaume.